Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Gracia Aikoe wa Togo, sehemu ya 5. Nilimwona mpinga Kristo. Jana nilielezea jinsi unyakuo utakavyotokea, kwani mara tu baragumu ilipoanza kusikika yalitokea majanga ya asili ambayo yalianza kutokea kwa kiwango cha kimataifa. Siku ile malaika mkuu alipopiga tarumbeta, niliona dunia ikianza kutetemeka. Yalikuwa matetemeko ya ardhi duniani kote. Milima iliondolewa mahali pake, dunia ilikuwa ikilia na bahari ikivuka mipaka yao. Nilisikia bahari ikitangaza kurudi kwa Bwana. Sehemu ya mwisho ya dunia ilikuwa kwamba tukio la kimataifa limetokea na watu wametoweka kwa mamilioni. Wakati tarumbeta ya Mungu ilipopigwa, kulikuwa na ajali za ndege. Kwa kawaida watu hufa wakati kuna ajali ya ndege. Wakati baragumu itakapolia siku hiyo, kifo kitawakimbia wanadamu. Hivyo watu hawatakufa wakati ajali za ndege zikitokea kutokana na sauti ya tarumbeta. Ufunuo 9 na mstari wa 6. Na siku hizo watu watatafuta mauti wala hawataiona, nao watatamani kufa na kifo kitawakimbia. Wakati bibi harusi wa Kristo anachukuliwa, kifo kitaondolewa kwa muda fulani. Na wakati kanisa liliponyakuliwa, niliona ulimwengu usio na msaidizi, ubinadamu bila Mungu. Niliona Wakristo walioachwa nyuma na makafiri na watu waliotafuta faraja katika Biblia, lakini ilikuwa ni barua tu isiyo na roho. Kulikuwa na ukiwa na watu walikuwa wakilia kila mahali kwa huzuni. Kulikuwa na maombolezo kila mahali. Sasa kanisa lilipokwisha, nilijiuliza nini kitatokea kwa watu walioachwa nyuma katika ukiwa. Makanisa yalikuwa yamejaa waumini na wasioamini. Huu ulikuwa ni uamsho unaotokea duniani, na watu wakatarajia mlio wa pili wa baragumu. Nao walipokuwa wakimwomba Mungu apewe sauti ya pili ya tarumbeta, lakini Bwana akasema, umechelewa sana, hakuna mlio wa pili wa tarumbeta. Wale walioachwa nyuma watajiokoa wenyewe kwa juhudi zao wenyewe. Watalazimika kuvumilia mateso ya mpinga Kristo. Waumini hawa watalazimika kujiokoa wenyewe kupitia damu zao. Damu yangu si halali tena na dhabihu yangu msalabani imekamilika. Kufika kwa mpinga Kristo, mtu wa dhambi. Mara baada ya kuondoka kwa kanisa na Roho Mtakatifu kutoka duniani, mtu asiye na mwili alionekana ulimwenguni. Kiongozi huyu alipanda ngazi ya kimataifa. Mtu huyu alikuwa mpinga Kristo, yaani adui wa Kristo. Bwana alinionyesha roho ya mtu huyu. Wakati Bwana alifungua macho yangu, niliona kwamba kiongozi huyu alikuwa na miguu mingi na mikono mingi, naye alikuwa na kichwa cha nyoka. Kwa kweli, alikuwa na vichwa 7. Kwenye moja ya vichwa vyake iliandikwa 666. Bwana alisema yeyote ambaye ametiwa alama ya nambari hii amehukumiwa na kutengwa milele na Mungu. Kulikuwa na maombolezo na ukiwa duniani kote wakati mtu huyu alipopanda jukwaa la kimataifa. Kiongozi huyu alianza kuhutubia idadi ya watu duniani akijaribu kuwafariji. Aliwaambia, mataifa, mbona mnalia wanangu? Farijika. Lazima umpuuzie mfalme wa Kristo hawa waliochukua watu wake. Niliona kwamba katika hotuba yake mpinga Kristo hakutaja jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa akimwita mfalme wa Wakristo. Mtu huyu aliwaambia ulimwengu, kwa kweli ni jambo jema kwamba Bwana wa Wakristo aliwachukua watu wake pamoja naye na kutuacha sisi ulimwenguni. Kwa hiyo jifarijini, Hakuna maana ya kuomboleza. Dunia lazima irudi kwenye hali ya kawaida na ifurahie. Cha muhimu ni kwamba urudi kwenye maisha ya kawaida na ufurahie. Nimekuja kuwafariji watoto wangu, nami nimekuja kuwapa amani. Kwa hiyo jifarijini wenyewe. Bwana akaniambia, mara tu baada ya kuinuka kwa kanisa katika unyakuo, katika mkanganyiko huo mpinga Kristo atatafuta kupata imani ya ulimwengu, akijaribu kurudisha uthabiti. Atakuja kama mtu mwenye fadhili, kama mfariji. Atajifanya kuwa alikuja kuupa ulimwengu amani. Niliona dunia inakimbilia. Aliendelea kuambia, wanangu, hakuna haja ya kulia kwa sababu mfalme wa Kristo alikuja kuchukua watu wake. Tazama, angalia dunia. Kuna nafasi nyingi sana za wanadamu. Wakristo hawa waondoke duniani na mfalme wao. Inabidi tufurahie maisha. Tunayo dunia nzima kwa ajili yetu. Katika hatua hii ilikuwa ni utandawazi. Hakukuwa na taifa huru. Hakukuwa na mabara tena, kwa kuwa kulikuwa na serikali ya ulimwengu wote. Watu wa dunia walimwendea kiongozi huyo kwa kuwa walikuwa wamemwamini. Niliona wakati wa dhiki kuu kwamba watu wa ulimwengu walikuwa wakimwita mpinga Kristo baba mpendwa, kwani alikuwa baba wa ulimwengu ambao ulishtuka kwa sababu ya kupotea kwa mamilioni. Ndugu na dada, itakuwa wakati mbaya sana. Watu wa dunia watakuwa kitu kimoja chini ya uongozi wa mtu wa dhambi. Ndugu, mpinga Kristo alipoona kwamba ulimwengu umempa imani, alianza kuchapisha sheria mpya za utawala wake. Adui huyu wa Kristo alikuja na sheria ambazo zilichapishwa ulimwenguni kote. Danieli 7 na mstari wa 25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliyo juu, na kupanga shauri kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake mpaka wakati na nyakati na nusu wakati. Wakati ulimwengu ulipompokea mpinga Kristo, aliendelea kuonyesha uso wake wa kweli. Kilikuwa ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana hapo awali. Mpinga Kristo alidhihirishwa na askari wake. Hao walikuwa ni askari waliokuwa na sura za kibinadamu, lakini miili yao ilikuwa ni wanyama wakali. Sizungumzii kuhusu wanyama wa duniani kama vile simba, tembo au chui. Hawa walikuwa wanyama na mapepo. Ufunuo 9 na mstari wa 7. Na sura za hao nzige zilikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji kama dhahabu, na nyuso zao kama nyuso za watu. Kiongozi huyu aliinuka kimataifa na aliandamana na mnyama aliyekuwa na sura ya kibinadamu. Hawa walikuwa wanyama chotara, wakali, wenye nyuso za kibinadamu. Mpinga Kristo alipokuja, niliona dunia imejaa wanyama wa kishetani. Walikuwa mashetani chotara duniani kote na walionekana kwa idadi ya watu duniani. Ilikuwa ni majanga na vitisho. Ufunuo 9 na mstari wa 2. Likafunguka shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, na jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya moshi wa shimo. Nzige wakatoka katika ule moshi na kuja duniani, nao wakapewa mamlaka kama vile nge wa nchi walivyo na mamlaka. Ndugu zangu, niliona wanyama wakitoka chini ya ardhi kama milimani duniani kote. Niliona nyuma ya mpinga Kristo, popote alipokuwa akienda, askari wa kinyama walikuwa wakimfuata. Niliona mapepo isitoshe nyuma yake yakimfuata. Ndugu, walikuwa mamilioni ya mapepo waliokuja pamoja naye. Alikuwa mtukufu alipokuwa akihutubia wakazi wa dunia nzima. Aliwaambia ulimwengu katika vyombo vya habari, yeyote anayetaka kuendelea kuishi maisha ya kawaida duniani lazima aipokee ishara ya namba 666. Ufunuo 13 na mstari wa 16. Na huwafanya wote, wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, na hao walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, hata mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa wale walio na chapa hiyo au jina la mnyama huyo au hesabu ya jina lake. Bwana alisema, alama hii inamaanisha hukumu, kutengwa na hasara ya milele. Mpinga Kristo alisema ishara hii ni ya lazima. Kila mtu analazimika kubeba ishara hii. Mpinga Kristo alipokuja aliwakusanya watu wa ulimwengu kupokea alama yake. Niliona kwamba mapepo ya mpinga Kristo yalikuwa na mashine zilizoelekezwa kwenye vipaji vya nyuso za watu. Matokeo yake, alama hiyo ilikuwa ikionekana kwenye vipaji vya nyuso zao, ambayo ina maana walihukumiwa, kutengwa na kupotea milele. Ufunuo 14 na mstari wa 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudia huyo mnyama na sanamu yake, kila aipokeaye chapa ya jina lake. Niliona umati wa watu duniani kote ukikusanyika ili kupokea alama, na wale ambao walikataa kupokea alama walishtakiwa na kufichuliwa na majirani zao, marafiki na wanafamilia. Na pepo wa mpinga Kristo walikuja kuwakamata. Kisha sarafu ya ulimwenguni kote ilianzishwa kwa ulimwengu. Hapakuwa tena na dola ya Kimarekani wala euro au sarafu nyingine yoyote ya dunia. Ilikuwa ni dola ya mpinga Kristo pekee iliyokuwa na uso wake, iliyokuwa katika mzunguko. Na watu walipokwenda benki kuchukua fedha, walilazimishwa kupata alama ya mnyama, vinginevyo hawataweza kupata pesa zao. Na walipopata fedha zao, ilikuwa na uso wa mpinga Kristo, yaani adui wa Mungu. Nilimwona mpinga Kristo akiwaambia watu wa ulimwengu kwenye vyombo vya habari, watoto wangu, hata kama hamna pesa kwenye akaunti yenu, nendeni tu benki, watawapatia pesa. Unachohitaji tu ni alama ya 666. Wale wanaokataa alama yangu hawaruhusiwi kuishi katika dunia hii. Hawatakuwa na chakula, maji wala umeme. Hawatatumia usafiri wa umma na ndege. Kuporomoka kwa maadili katika dhiki kuu. Wakati wa utawala wa mpinga Kristo duniani kulikuwa na uasherati uliokithiri. Watu hawakuheshimu chochote na walipoteza maadili yao. Niliona kwamba mpinga Kristo alikuwa akiandaa tamasha na maonyesho kwa ajili ya watu wa ulimwengu. Maonyesho haya na miwani iliitwa busu bora zaidi. Niliona wanaume na wanawake wakifanya ngono katika maeneo ya umma mbele ya watu wote. Watu walikuwa wakifanya maandamano ya ngono katika shindano hili la ngono, na watu wa umma walikuwa wakitazama, wakipiga makofi na kuwatia moyo wakisema, njoo, nenda. Kulikuwa na maasi na uasherati wa ajabu. Niliona wanandoa 10 wakifanya mapenzi namna hiyo barabarani, na watu walikuwa wakiwatazama wakiwapigia makofi. Na niliona kwamba wanandoa waliofanya vizuri zaidi walitunzwa na kupambwa. Ulimwengu ulikuwa umefikia kiwango kisichokubalika cha uasherati. Mpinga Kristo aliwaambia ulimwengu, huna haja ya kufanya hivyo kitandani. Ukiwa sokoni unaweza kufanya huko sokoni, unaweza kufanya hivyo mitaani. Na nikaona kwamba watu walikuwa wakifanya ngono kila mahali katika maeneo ya umma. Watu walifanya ngono barabarani, katika sehemu za kazi, katika vituo vya ununuzi, mchana kweupe mbele ya umati wa watu.
na walipigiwa makofi. Hakuna aliyeudhika wala kulalamika. Zaidi ya hayo, niliona mwanamume na mwanamke wakifanya mapenzi na wanyama, na nilimwona mpinga Kristo akipiga makofi, na watu pia walipiga makofi. Dunia haikuwa kama leo. Huwezi kufikiria utawala wa mpinga Kristo. Lazima uhakikishe kwamba umechukuliwa katika unyakuo wakati tarumbeta itakapolia ili kuepushwa na ziki kuu. Wale wanaopinga alama hiyo wasingeweza kujificha. Watakuwa wako katika kuteswa na mapepo ya kimwili ya mpinga Kristo. Unapoenda sokoni, muuzaji ataangalia kama una alama au la. Ukiwa na alama, utapewa chakula au nyongeza uliokuja kununua hata kama huna pesa. Kwa maana ulimwengu ulikuwa mmoja. Hapakuwa na nchi na bara, na mpinga Kristo alikuwa baba mpendwa wa wote. Ngome ya mpinga Kristo na mateso ya kushoto nyuma ya Wakristo. Niliona kwamba wakati wa utawala wa mpinga Kristo kulikuwa na Wakristo ambao walikuwa wakipinga alama. Waliamua kutokuichukua. Walijua kwamba watahukumiwa na kutengwa na Mungu milele. Mpinga Kristo alipokuja ulimwenguni alikwenda kujenga mahali palipokuwa pamezungukwa na ukuta. Paliitwa ngome. Ndani ya ngome hiyo kulikuwa na wanyama wa kila aina wa mapepo. Hawa pepo chotara walikuwa askari wa mpinga Kristo. Walikuwa nusu mtu na nusu wanyama. Waumini walioachwa nyuma walikuwa wakikataa kuchukua alama, walikusanywa na wakatupwa katika ngome ambamo nge mnyama walikuwa wakiwauma na kuwala wakiwa hai, kwa vile hawakuweza kufa. Na nikasikia watoto wa Mungu wakilia na kusema, mauti iko wapi? Kwa nini hatufi? Ufunuo 9 mstari wa 5. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Baada ya unyakuo, kifo kitakimbia ili watu ambao watakataa alama wapate kuteswa bila uwezekano wa kifo. Adhabu ya jehanamu italetwa juu ya uso. Niliona katika kipindi hiki kifo kilikuwa cha kimwili na kinachoonekana. Alifanya kuwa mtu katika mwili na watu waliweza kumuona. Mara nyingi kifo kilikuwa kikija kwenye ngome ya mpinga Kristo ili kumchukua mtu mmoja tu, ambapo watu walikuwa wakiteswa na kutafuta kifo. Katika ngome hiyo ya mateso, Wakristo wengi sana walitafuta kifo kwa sababu ya mateso yasiyovumilika. Niliona mapepo ambayo ni nge ya kila miguu ya waumini walioachwa nyuma. Kisha waumini hawa wakaulizwa kama wanaweza kuchukua alama sasa. Waliposema hapana, masikio yao yalikatwa na nge hawa walikuwa na sura ya kibinadamu. Kwa kuwa waumini hawa walikataa kupata alama, mateso yaliongezeka, na wanyama wakali wakaja kula na kuwala miili yao na matumbo yao wangali hai. Katika ngome ya mpinga Kristo niliona watu ambao walikuwa wamekonda sana. Walikuwa wamekonda zaidi kuliko unavyoweza kufikiria. Kwa kweli walitakiwa kufa, lakini kifo kimewakimbia. Idadi ya watu ulimwenguni ilikuwa ikiwashutumu Wakristo waliokuwa wakikusanyika kwa siri. Walikuwa waumini ambao walikuwa na matumaini kwamba tarumbeta ya pili italia, na askari wa mapepo mpinga Kristo ambao walikuwa wanyama walikuwa kila mahali katika kutafuta waumini. Lakini Mwenyezi Mungu alisema, wale waliosalia wataokoa nafsi zao kwa damu yao na dhabihu zao wenyewe. Watatoa maisha yao ili kujiokoa. Ufunuo 20 na mstari wa 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake na wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hawa wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Niliona jinsi watu walivyoteswa katika ngome ya mpinga Kristo na ilikuwa ni ya kinyama na isiyoweza kuvumilika. Niliona waumini wakishangaa na kusema, kwa nini tumeachwa? Tulipaswa kufufuka, hatukupaswa kuwa hapa. Nilimwona kiongozi wa kanisa na washiriki wake walikwenda kumwona mpinga Kristo. Mchungaji akamwambia, baba mpenzi, mbona nimeachwa? Sipasi kuwa hapa. Mpinga Kristo akajibu, je, umesahau aina ya maisha uliyokuwa ukiishi? Nilimwona mpinga Kristo akifanya ishara na TV ikatokea. Maisha ya kiongozi huyu yalionyeshwa kwenye skrini. Maisha ya kiongozi huyu yalikadiriwa na niliona alilala na wanawake wa kanisani kwake. Mpinga Kristo alisema, je, ni kwa sababu baba yako ndiye mwanzilishi wa kanisa kwamba unapaswa kulala na wanawake wanaokuja kanisani kwako? Ulikuwa unaishi katika uchafu wa zinaa, ndiyo maana uliachwa. Kisha nikamwona shemasi ambaye alikuwa akishughulika na pesa za kanisa. Alikwenda kumwona mpinga Kristo na akasema, nilikuwa nikiishi katika utakatifu na nilikuwa nikichunguza maisha yangu kila mara. Kwa nini nimeachwa? Ndugu, ziko dhambi zilizofichika ambazo zinaweza kukufanya ukabaki wakati wa unyakuo. Niliona kwamba wakati tarumbeta ililia, malaika wa Mungu walikuwa wakikagua vazi jeupe la shemasi kwa aina fulani ya kigunduzi. Walipofikia mfuko wake, ditekta ilianza kuita. Wakati kigunduzi kilipoanza kulia, malaika walikagua vazi tena na wakaona ni nyeupe, lakini mfuko wa nguo ulikuwa na dots. Hata hivyo, Biblia inasema vazi letu lazima liepushwe na madoa. Niliona kwa nini vazi lake lilikuwa na madoa. Siku moja mtu huyo alikuwa akihesabu pesa za kanisa na akaiba pesa, lakini alitoa ripoti ya uongo. Bwana alisema, Gracia, mashemasi wengi wa makanisa na washiriki wengi wa kanisa wanaohesabu makusanyo ya kanisa watakosa unyakuo kwa sababu ya pesa. Siku hiyo baragumu itakapolia, vazi letu jeupe litachambuliwa. Doa na nukta vitatosha kutufanya tusiwe na sifa. Malaika watachunguza vazi letu tena na tena. Ndugu, unajua maisha unayoishi? Wanasema kuna watu watatu wanaokufahamu. Wewe ndiye unayejua maisha yako. Unaweza kujifanya na kutoa sura ya uongo. Unaweza kusema uongo kwa watu, lakini unajua maisha yako ya siri. Tunajua maisha yetu na tunajua dhambi ambazo zimefichwa katika maisha yetu. Mungu anajua maisha yako na mapepo pia yanajua maisha yako, na yatakuwa tayari kukushitaki siku hiyo. Watu wakawa wanakuja kumwona mpinga Kristo aliyekuwa akiwaambia kwa nini wameachwa na madoa yao yakafichuliwa. Lakini walipokuwa karibu kwenda, walipendekezwa waipokee ile alama. Tangu walipokataa alama hiyo, walipelekwa kwenye ngome ya mateso ambako niliona hayawani na mapepo wakiwatesa watu waliokonda. Niliona watu walioliwa, walikuwa mifupa, lakini uzima uliokuwa ndani yao, kwa kuwa hapakuwa na kifo. Wanyama hao walikuwa wakiponda mifupa yao, lakini hawakuwa wakifa. Hapo ndipo nilipomuona mauti akitokea ghafla kwenye ngome ile. Malaika wa mauti alipokuja, alitua ndani ya ngome ambapo waumini waliteswa. Waumini hawa walipoona kifo kwenye ngome hiyo, wote walikimbia kukutana na mauti, na walikuwa wakiomba mauti yawaondoe uhai wao. Bwana alisema, katika dhiki kuu kifo kitakuwa na kiburi, kwa maana watu watatafuta kifo, lakini yeye atawakimbia watu. Mauti yalikuwa yakiwachunguza waumini katika ngome hiyo ili kubaini ni nani anayestahili kufa. Niliona amezungukwa na waumini waliokuwa wakilia na kumwomba awachukue. Niliona kifo kikitafuta waumini miongoni mwa wasiohesabika. Walikuwa wamefungwa katika ngome ya mpinga Kristo. Alichukua maisha mmoja tu kati ya wengi. Kinachouma ni kwamba niliona waumini ambao walivumilia mateso. Wanavumilia hadi kufikia hatua ambao hawakuweza kustahimili mateso tena. Walikubali kupokea alama ya mpinga Kristo.
Walipata alama. Walihukumiwa na kutengwa milele na Bwana, kwa maana mateso yalikuwa ni mazito kwao. Waumini hao walipokubali kupata alama, walitolewa nje ya ngome na kusalimishwa kwa watu. Mpinga Kristo akaja na kuambia watu, baadhi ya waasi wametubu na wamekuwa wapole. Na mpinga Kristo alitoa alama kwa waumini hawa ambapo walikuwa wameamua kuacha imani yao. Watu walikuwa wakiwapigia makofi waumini hawa ambao wamepata alama. Kwa kweli mateso hayakuvumilika. Mpinga Kristo aliwaambia waumini hao, mlifanya lililo sawa kwa sababu kuna mateso makali zaidi mbeleni. Walichokipata ni mwanzo tu, lakini maumivu zaidi yasiyostahimili yalikuwa yakikungoja. Usingeweza kustahimili, ndugu. Dhiki itakuwa wakati mbaya sana. Huna budi kuhakikisha uko katika unyakuo kwenye mlio wa baragumu, kwa maana mateso ya kikatili yatawangoja wale ambao wataachwa. Afadhali we miongoni mwa wale ambao watafufuka katika unyakuo. Ni lazima tuepuke utawala wa mpinga Kristo. Itakuwa ni kuzimu duniani. Hakuna kitakachokutenganisha na upendo wa Mungu. Iwe ni hodari katika Bwana. Alama ya mnyama inamaanisha umehukumiwa na kutengwa na Mungu wako. Kisha nikamwona mpinga Kristo akipamba na kuheshimu pepo wanaomfanyia kazi. Mambo yote mabaya yanayotokea ulimwenguni yanasababishwa na roho waovu. Angalia maisha yako na uone kama bado kuna mambo ambayo yanakuhukumu. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusii, share ushuhuda huu na watu wengi zaidi. Utakuwa umefanya kazi kubwa ya uinjilisti na Mungu akubariki. Basi kwa mawasiliano zaidi na kupata ushauri wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Amen.